Yesu apewe sifa sana. Ninakuletea tafsiri ya ndoto na jinsi ya kuomba. Siku ya leo tutakwenda kutafsiri ndoto ambayo unaota ukiwa unafanya mapenzi. Ndoto hii ya kuota unafanya mapenzi ni kizuizi cha kutokuelewana kimawasiliano baina ya watu wawili, katika mke na mume ndani ya ndoa. Maelewano yanakuwa hayapo, na kama hujaingia kwenye ndoa basi kutakuwepo kuna vizuizi vingi sana vya kutokuolewa kwa binti na vya kutokuoa kwa kijana. Huyu jini mahaba kazi yake kukorofisha, kazi yake kuharibu mahusiano na upendo ukawa haupo. Basi namna ya suluhisho ya kumwondoa jini mahaba ni maombi tu pekee kupitia jina la Yesu Kristo. Weka mkono kwenye kifua, ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaomba juu ya ndugu huyu jini mahaba aliyekamata ndani yake, ninamwamuru aondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutenga na jini mahaba aliyekamata juu yako we kijana, aliyekamata juu yako we binti, aliyekamata juu yako we mwanamke katika ndoa, aliyekamata juu yako we mwanaume katika ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka sasa ulinzi wa damu ya Yesu Kristo usiku wa leo, katika mamlaka ya jina Yesu Kristo. Uwe huru kuanzia sasa. Pokea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo aliye hai na ufunguliwe vifungo hivyo katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.